Dunia imepitia mambo mengi sana kama uvumbuzi, vita, majanga, mapinduzi ya viwanda na kadhalika. Lakini likaja jambo moja lililobadilisha jinsi gani watu wanapata taarifa, kujifunza na kufanya kazi. Jambo hilo ni internet. Mataifa mengi yaliyoendelea yamekuwa yakitumia internet, hasa mitandao ya kijamii, kujifunza na kushare digital skills na kuwezesha watu kujiajiri kupitia internet. Mambo ni tofauti ukija nchi za Afrika, mfano nyumbani Tanzania, vijana wengi bado hawatumii internet kwa lengo la kujifunza digital skills na kujiingizia kipato. Kwa nini vijana wengi hawatumii internet kujifunza skills na kujiajiri? Kifupi, tatizo hili limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sera ya elimu, ambapo watu bado wameaminishwa sehemu pekee ya kupata elimu ya ukweli na uhakika ni shule, chuo ama college. Kutokujua kutumia internet, ambapo bado watu wengi hawafahamu jinsi gani wanaweza kutafuta maarifa ya kweli na uhakika kupitia internet. Kwa hiyo katika video hii nitaelezea jinsi gani unavyoweza kujifunza ujuzi wowote mtandaoni na kupata matokeo mazuri ndani ya muda mchache. Jambo la kwanza kabisa la kuzingatia ni passion. Ni vitu gani unakuwa unavipenda sana kuvifanya ama kuvifuatilia katika internet. Kwa mfano, mimi naweza nikasema nina passion ya kuwa photographer, maana yake hiyo ni kitu ambacho natakiwa nijifunze. Aidha mimi ni mtu ambaye napenda mambo ya urembo, maana yake nitajifunza vitu vinavyohusiana na urembo. Kwa hiyo hatua ya kwanza katika kujifunza online ni kwanza kuangalia una passion gani. Jambo la pili katika kujifunza ili uweze kufanikiwa zaidi ni kuhakikisha unajifunza vitu ambavyo ni basics ama essential. Na unavyosema vitu ambavyo ni basics ama essential, namaanisha vile vitu ambavyo vitakuingiza na kujua kwamba misingi ya hicho kitu ambacho unakipenda kujifunza au kukifanya. Kwa mfano, nimeona beginner wengi sana wanafanya mistakes kwa kujifunza vitu ambavyo viko advanced, wanajifunza vitu ambavyo viko tutorial based. Ninaposema tutorial based, kwa mfano mtu anajifunza photography, badala ya kuanza kujifunza basics za kamera, anaenda direct kwenda kujifunza jinsi ya kupiga picha za style fulani. Kwa hiyo anajikuta hapati matokeo mazuri katika kujifunza photography kwa sababu alianza kujifunza aina fulani ya photography. Mwalimu anapokuwa anafundisha online, hasa hasa YouTube, anakuwa anakosa connection kwa sababu hakujifunza vitu ambavyo ni basics. Pia kama unajifunza labda masuala ya kutumia Adobe Photoshop, hutaki kwenda direct kwenda kujifunza labda photo manipulation au photo retouch ama kujifunza kutengeneza creative adverts, huwezi kufanikiwa kwa sababu hauna basics. Kwa hiyo hakikisha kama unataka kujifunza jinsi ya kutumia Adobe Photoshop, unajifunza kwanza basics za Photoshop, jinsi gani software inafanya kazi, jinsi gani unaweza ukanavigate kwenye software, jinsi gani unaweza ukafanya vitu kama kusave, kuexport hiyo picha na kadhalika. Hivyo itakufanya utapata matokeo mazuri zaidi. Jambo la tatu ni kutafuta mentor. Na ninavyosema mentor, maana yake ni mtu ambaye unaweza ukawa unamwangalia ama kumfuatilia. Let's say kwa mfano wewe ni photographer na unapenda kujifunza zaidi kuhusiana na photography, inabidi utafute mentor. Mentor maana yake ni mtu ambaye atakuwa kama role model wako, lakini pia unahisi una uwezo wa kuwa naye karibu kuweza kumuuliza maswali. Jambo la nne la msingi kabisa ni kuhakikisha unaionyesha dunia nini unafanya. Na ninavyosema unavyoonyesha dunia nini unafanya ni kwamba baada ya creative process ambayo umeifanya, either umefanya photography, umefanya videography, umeshoot video ama unafanya mambo ya social media management, hakikisha unaonyesha watu nini unafanya. Na unaweza ukashare process, unaweza ukashare behind the scene, ama unaweza ukashare final products kuweza kuonyesha kwamba wewe unafanya kitu fulani. Na hii si kwamba tu itakusaidia wewe kupata client na ukaweza kumonetize skills zako, la hasha. Hiyo itakuwezesha wewe kupata feedback ama mrejesho ama criticism ambazo zinaweza kukusaidia wewe kujipush mbele zaidi. Make sure kazi unayoifanya unaionyesha, unaweza ukapost kwenye social media zako, ikawa Facebook, Instagram ama Twitter, ili watu waweze kuona na dunia iweze kuzungumza na kuku criticize. Lakini pia sometimes unaweza ukapata connection ambazo zinaweza kukusaidia wewe kumove forward zaidi. Baada ya kujifunza mambo yote hayo, tunafahamu kwamba unahitaji kuuza skills zako. So video hii inaweza isikusaidie sana endapo hujamalizia kuangalia video ambayo imepop hapo kwenye screen, kwa sababu ina vitu vingi sana vitavyokushauri na kukuelezea jinsi gani sisi tunavyouza skills zetu online kupitia digital platform. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaiangalia hii video kwa sababu itakusaidia sana katika kupush creativity yako.